Maisha ya TIFFAH yamekuwa kivutio kwa watu wengi sana. Namna ambavyo mama yake Zari the Boss Lady amemlea, lakini pia hata namna ambavyo anaishi na bibi yake Mama Dangote hapa Tanzania imekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanapenda sana kukiona. Sasa kuna hii video ambayo Mama Dangote aliiweka kwenye peji yake ya Instagram. Hapa inamuonyesha TIFFAH akiwa kama anamkalipia hivi mdogo wake NILLAN baada ya kuingia kwenye banda la kuku, alafu NILLAN kama akawa anaogopa hivi, anamuuliza mbona unakuwa kama mtoto? Hebu acha kuwa kama mtoto. Unaogopa kuku, hawezi kukufanya chochote kile, kwa nini unaogopa? Sasa angalia namna ambavyo alivyokuwa jasiri, lakini pia unaweza ukaifeel ile power ambayo tayari ameshaanza kuwa nayo kama dada ambaye anaweza kumwangalia mdogo wake, hata anavyoongea naye ni kama mtu fulani, mtu mzima hivi, unanielewa vizuri.
Stop being babies. They'll do nothing. Let's go to the water park.
Twendeni, tuondokeni.
No, not water park now. We're first going to see all the chickens. Bibi, if they come and see the chickens, we can go to the water park.
Yes. Yes.
Yeah. I'm scared. No, then we're not going to the water park. You can fly.
Yeah, I can fly.
Wait, it can fly.
Yeah.
I have my hands.
But
Light my hands.
NILLAN.
But guys, it's fun. Just come inside. They won't kill you.
They fear chicken.
See, Baba?
So hii ni video ambayo Mama Dangote ameiweka kwenye peji yake ya Instagram, na kwenye caption aliandika tu kwamba dada mkubwa TIFFAH kashasema mimi ni bishe nani. Kwenye comments hapa kuna watu zaidi ya 1000 wamekuja kufurahi kiukweli, wengine wanaandika vitu very positive wakizungumza kutokana na hiki ambacho kimeonekana. Huyu nimeona ameandika da, dogo anaogopa kuku, mimi umri huu nilikuwa nalisha mamba wa baba alikuwa anawafuga. Mwingine kaandika NILLAN shouting yes I can see while in South Africa. Yani TIFFAH ni mkali, eti stop being a baby. Ameweka emoji za kucheka. Wale wenzangu tuliorudia mara mbili mbili tujuane. Mwingine kaandika mkiniacha ndani na hawa watoto na elimu yangu ya memkwa mtanikuta mloganzila walahi. Mwingine kaandika tutofautishe namna ya kuita bibi na bibi ya TIFFAH, alafu kuna bibi nyau. Mwingine kaandika yani TIFFAH ana confidence hatari, haogopi kitu huyu. Shabiki mwingine kaweka comment inayosomeka kwamba kwani huyu haogopi kuku, wanaogopa kuku tujuane. Mama Dangote, mayai yanapasuka au ni mwendo wa yes tu kama mimi? So anafikiri pengine Mama Dangote lugha kidogo, lugha gonga na hapa na wajukuu zake. Rich kid bwana, huku kwetu mtoto ndio anachinja na kumnyonyoa kuku kabisa. TIFFAH do is the boss lady, I just love her. Mwingine ameandika NILLAN anaitikia yupo mita 700. Yes I can see. Kiukweli NILLAN ni mwoga. Ndio maana unakuta hata TIFFAH anamwambia njoo, hawezi kukuua huyu kuku. Hakuna kitu atakufanya, lakini NILLAN bado alikuwa yuko mbali, anamuitikia TIFFAH kwa mbali dada yake. Mwingine kaandika TIFFAH sura ya baba, I like the confidence na akili za mama. Da, kumbe kanalelewa Kiswahili, kanaelewa Kiswahili. Sasa kwa nini ni lazima aongee hiyo lugha iliyokuja na train? Stop being baby. Karithi mdomo wa Zari, mdomo wa bibi na mdomo wa Esma, mbona tutakoma? They won't kill you for me. So hao ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwenye sehemu ya comments. Nimekuambia kuna comments zaidi ya 1000 so far ambazo zimewekwa kwenye hii posti aliyoshare Mama Dangote. Anyway, najua hata wewe pia umependa kutokana na hiki ambacho umeona kwenye hii video. Unaweza ukasema chochote hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.